Jana michezo mbalimbali imepigwa na najua watu wengi watakuwa walitumbua macho kwenye mechi ile ya Shakhtar Donetsk dhidi ya Real Madrid ambapo Madrid amepigwa goli 2-0, lakini kuna mechi nyingine ambayo ilipigwa nao mapema, Lokomotiv Moscow dhidi ya Salzburg.
Naam.
Salzburg bado wameendeleza matumaini yao ya kufuzu kwa hatua 16 bora, wameshinda goli 3-1. Atletico Madrid walitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Bayern baada ya kupata goli, waliongoza kwa muda mrefu lakini Bayern wakaja wakakomboa hilo. Borussia Mönchengladbach wakakutana na kisanga cha Romelu Lukaku, Inter Milan wakiipiga Mönchengladbach goli 3-2. Marseille wakishinda goli 2-1 dhidi ya Olympiacos, na walikuwa wamefungwa mechi 16 mfululizo Marseille kwenye Champions League, ndio ile nuksi ambayo wameitoa.
Ndio, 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 ndio,
Lakini FC Porto na Manchester City goma lilikuwa suluhu, pamoja na sifa nyingi zikimwagikia Phil Foden, Pep Guardiola akimsifia sana kijana huyo, lakini ngoma iliisha kwa suluhu.
ndio, ndio.
Liverpool dhaifu wakiifunga Ajax imara goli 1-0. Klopp amefurahishwa sana ushindi huu, wakati Atalanta, Bergamo na Midtjylland wakitoka sare ya bao 1-1.
Na ndio maana katika mechi ambayo umezungumza kwamba wadau wengi wafuatiliaji wa masuala ya michezo wameifuatilia mechi hiyo ya Real Madrid wakiangukia pua. Na leo tumekuja na msemo wetu ule wa amkeni amkeni, wamepigwa tena. Bwana Jojobu, hebu tuanze kuwatazama Real Madrid na mwenendo wao. Ukifuatilia Zinedine Zidane msimu huu na Real Madrid yake kwenye La Liga kule, mwenendo wake pamoja na UEFA Champions League. Hebu tuamulike mwendo huu. Je, tunaweza tukawashuhudia hatua ya 16 bora?
Madrid ni Madrid bado wana nafasi japo kwa nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi, lakini bado wana nafasi ya kufuzu wakiwa na pointi zao 7.
Ndio, ndio. Ndio.
Wanahitaji ushindi mechi ya mwisho dhidi ya Borussia Mönchengladbach.
Ndio.
Watakuwa wako nyumbani Madrid. Kwa hiyo wakiweza kuwin mchezo huo watakuwa wamefuzu obviously. Na sina shaka kwamba Madrid anaweza akamfunga Mönchengladbach. Bado hujui kwamba Madrid anaweza akamkaje akafanyaje.
Ndio.
Amekuwa na mwenendo wa matokeo mabovu na usioeleweka, lakini bado ana uwezo, ana timu ya kuifunga Mönchengladbach.
Ndio. Ndio.
After all Mönchengladbach anaweza kawa anahitaji sare tu kwenye hiyo mchezo wa mwisho na akawa amefuzu pia.
Inapigwa Santiago au
Yeah, game itakuwa Spain.
Ile ya kwanza waliishia 3-3.
Alfredo Di Stefano?
Yeah, ile ya mwanzo, si ndio?
Yeah.
Walitoka sare ya 3-3.
Ya 3-3 Ujerumani.
Hizo ndo mechi za Ramos. Atakuwepo au bado atakuwa nje?
Obvious. Anaweza kawepo nadhani Ramos. Kukosekana kwa watu kama hao wakina Ramos, wakina Hazard nayo ina affect Madrid katika nyakati ambazo unaona Madrid haiperform vizuri na haiko poa na bado inapungukiwa wachezaji wao nyota kama kina Ramos. Kwa hilo nalo linakuwa ni tatizo lingine. Lakini Shakhtar anamfunga mara ya pili. Kwa hiyo Shakhtar akachukua pointi 6 kutoka kwa Real Madrid home and away. Mechi ya kwanza alimpiga 3-2. Mechi ya pili kampiga 2-0. Lakini bado naona nafasi ya Madrid kufuzu inaweza ikawepo.
Aliweka katika wakati mgumu sana po.